Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mshukuru kwanza Mungu kwa kusimama kwangu mahali hapa. Naona ni muujiza na ukubwa wa Mungu. Nashukuru tena kwa watumishi kuniruhusu tena kusimama mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na zaidi. Nitakupa nini Mungu wangu, nitakupa nini? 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 Nina pesa nini? Nzambe nanga na pesa nini? Nina pesa nini? Nzambe nanga na pesa nini? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mungu ni mwema kwetu kila sana, kila wakati wa maisha yetu.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Kwa huyu ushuhuda kidogo na kupatia ndani ya maisha yangu unanioneshaka ya kwamba mimi ni mtu tofauti na ninaishi maisha tofauti.
Amen.
Inawezekana una ushuhuda wenye kufanana na wangu, lakini mie wangu nauonaka saa vile uko tofauti, na naonaka saa vile Mungu, ukubwa wa Mungu kwangu ni tofauti.
Mm.
Na ndio maana leo nilipenda nikuambie kama wewe ni wa tofauti na utaishi kile Bwana alisema juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Hautaishi kile unaona kwa rafiki zako, hautaishi kile unaona kwa ndugu zako, utaishi maisha yako tofauti.
Amen.
Kila kitu maisha yako wewe ni tofauti. Bwana anakuandalia vitu tofauti. Tuangalie ndani ya mafamilia yetu, kuna kaka, dada mdogo, lakini kila mmoja na jina yake, kila mmoja na umbile yake, kila mmoja ana kila kitu tofauti na mwenzake. Hatuitwaki sote majina moya, lakini kila mtu ana jina yake tofauti, na kila mtu ataishi kile Bwana alisema ndani ya maisha yake, kile Bwana alitabiri ndio kile ataishi. Si kwamba yeye ni dada yangu wala ni kaka yangu nitaishi maisha yake, lakini na mie nina maisha yangu tofauti.
Amen.
Ujue na kutambua ya kwamba wewe ni mtu tofauti, na ndio maana una umbile tofauti, una kila kitu tofauti.
Amen.
Mtazame familia yetu, tuko watu saba, lakini kila mtu ni tofauti.
Serie.
Kila mtu ni tofauti. Na mimi wakati nasimama najiangalia, nasema kama ndani ya familia yetu mimi ni tofauti, kwa sababu nina vitu tofauti, na kitu ambacho utajua yako kama Bwana aliumba kila mtu tofauti, alitupatia vipaji.
Mm.
Kipaji kinapaswa kukuonesha kabisa wewe ni mtu tofauti.
Mm.
Tunaweza kuimba sote, lakini kila mtu ana kiwango cha kipaji chake.
Mm.
Tunaweza kusimama mahali hapa, kila mtu ana gisi alipewa kazi yake. Tuna utofauti, hatufanani na hatutawahi kufanana ndani ya maisha yetu. Tutambue ya kwamba mimi ni mtu tofauti na maisha yangu nitaishi kile Bwana alisema ndani ya maisha yangu.
Amen.
Tusijidharau, tusijione kuwa wabure. Kuna kuwa watu ambao wanafikia kiwango cha kusema kama mimi siye tulikuja kusindikizana. Haukuja kusindikiza mtu, haukuja kuleta mtu hapa duniani, lakini Bwana anajua kenye alikuletea mali hapa na lengo lake kwako analijua, na kile unapaswa kukifanya mali hapa anakijua Bwana mwenyewe. Lakini uchunge wakati wako, kwa sababu utaishi kile Bwana alisema. Batatusomea hapo katika Yeremia, watasomea kwa kitabu cha Yeremia 1:5. Yeremia 1:5.
Jeremia chapitre 1 verset 5 anasema hivi: Ilipokuwa sijakuumba bado katika tumbo nilikujua, na nilipokuwa haujatoka bado tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii la mataifa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unasikia gisi maandiko iko nasema? Asema Bwana alimuita Yeremia kwa jina lake. Alimuita Yeremia kwa jina lake, akamuonesha nilikujua kabla hujakuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Mimi Bwana nilikujua na nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Asema alikujua kabla hujakuwa ndani ya tumbo la mama yako, na jina lako analijua.
Na maisha yako yote anayajua, mwenendo wako hapa chini ya jua anaujua, na kile alichokisema juu ya maisha yako Bwana anakijua. Alimuonesha Yeremia asema, nilikujua na nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo usiishi maisha kwa sababu unaona maisha ya ule, kwa sababu unaona ule anafanikiwa, kwa sababu leo kwa ule kuko hiki, lakini ishi kile Bwana alisema ndani ya maisha yako, kwa sababu ni kikubwa mno, kinazidi kile unaona kwa macho yako.
Amen.
Asema alimjua Yeremia na akamwambia kama nilikujua nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Asema Yeremia alisema, Baba, mimi bado ningali mdogo, sitaweza. Usitazame umri wako, usitazame mwonekano wako, usitazame mali ulipo, lakini ujue kama Bwana alinijua na kile Baba alisema juu ya maisha yangu lazima kitatimia.
Amen.
Alimjua Yeremia na alimfanya kuwa nabii wa mataifa. Anajua jina lako kabla hujakuwa tumboni mwa mama yako. Wewe ni tofauti. Aliyosema kwa Yeremia yalikuwa tofauti kwake tu. Alimuonesha atakuwa nabii wa mataifa, na wewe alichokisema juu ya maisha yako kiko tofauti. Tutamwangalia mtumishi Daudi. Hasema Daudi alikuwa ni mtu mdogo ndani ya familia yake, lakini msikie jinsi Mungu alikuwa. Biblia inamwambia kama Daudi alikuwa mtu mzuri, alikuwa mwenye sura nzuri, lakini mdogo, mwenye sura nzuri ndani ya familia yao. Huyu Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwenye kutupiliwa, alikuwa anaishi porini, huko alikuwa anachunga kondoo, ndio kwenye alikuwa. Ndugu zake wote walikuwa mjini na baba yao, lakini huyu Daudi hakupenda kujikompare na ndugu zake, hakupenda kukompare maisha yake na yenyewe alikuwa na ndugu yake. Alienjoy kuikala mule mpori. Biblia inasema alikuwa anapiga kinanda usiku kucha, alikuwa anamwimbia Mungu mahali pale alipokuwa. Hakupenda kujikompara na maisha ya ndugu zake. Asema alichunga kondoo kila sala, kila wakati yeye alikuwa wa porini. Hata wakati mtumishi alikuja kunyumba ya Yese akamuonesha, leta watoto wako, Bwana alinituma kama ndani ya nyumba yako kutatoka mfalme. Msikie jinsi vilikuwa. Asema huyu baba yake wa Daudi alileta watoto wote, lakini alimwacha Daudi kule. Daudi alikuwa anaishi maisha ya pekee. Maisha yako usiyafananishe na ya mtu mwingine, kwa sababu kile alichosema Bwana ndicho utakiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Bwana alitabiri na kusema juu ya maisha yako ndio kenye utaishi na ndio kenye utapitiamo. Ingawa fasi ulipo, ingawa maisha uko nayapitia, furahi kwa sababu ujue kwamba muda utafika na mimi yale Bwana alisema juu ya maisha yangu yatatimia.
Amen.
Asema wakaleta watoto wote. Yese akamwambia njoo watoto niko nao. Asema ule mtumishi wakati aliangalia mtoto wa kwanza akasema huyu anastahili kwa sababu ni mnene, ni mrefu na anaonekana na nguvu. Asema kuona kwa mwanadamu sio kuona kwa mtu. Yeye alikuwa mwanadamu akamuona ule anastahili kwa sababu alikuwa mrefu, lakini Bwana aliona tofauti na kuambia kama maisha yako ni ya pekee. Bwana anakuona kiupekee, hakuoni ndani ya familia yako, hakukompare na mtu yeyote ule, lakini anakuona peke yako.
Amen. Amen.
Maisha yako hayatafanana na mtu mwingine, lakini ni yako tu, na utaishi kile Bwana alisema juu ya maisha yako.
Amen.
Asema wakati wakapitisha watoto wote, Bwana akamuonesha mtumishi bado hapana mfalme katikati yao. Lakini wakati walimleta Daudi, hata Bwana mbinguni akasema huyu anastahili kuwa mfalme, huyu anastahili kuwa mfalme. Lakini kwa macho ya wanadamu huyu Daudi hakustahili. Lakini Daudi aliishi maisha ya pekee. Ujue kama una maisha ya pekee na utaishi kile Bwana alisema, kwa sababu Bwana alisema Daudi atakuwa mfalme, na Daudi alifika kuwa mfalme. Alikuwa kule porini ambako hakukumbukwa hata na baba yake, hakukumbukwa hata na mtu. Na wakati walimuona walisema, lakini huyu, walikuwa na mashaka ndani yake, lakini Mungu alikuwa ashakonfirme, anatia muhuri juu yake, akasema huyu anastahili kuwa mfalme. Ingawa muonekano wako, ingawa hali yako ya maisha, ingawa mali ulipo, kile Bwana alisema utakiishi, kwa sababu unapaswa kuishi tofauti.
Amen.
Haupashi kuishi na vile vinafanana na wenzako.
Amina. Amen.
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 Tena mpaka huyu Daudi asema wakati kulikuwa vita, huyu Mfilisti alisimama akachamba Waisraeli, mpaka akachamba na Mungu wa mbinguni. Asema Daudi akasimama akasema, mimi naenda kupigana naye. Kila mtu alimdharau, hata wakudharau. Jua kama una maisha yako tofauti na Mungu anakuangalia kiutofauti. Mungu ajali muonekano wako. Asema huyu Daudi alisema, mimi nitaenda kupigana.
Amen.
Muangalie maajabu ya Mungu na utofauti wa Mungu. Asema wakafika mahali pale, wakakamata mavazi, Asema Daudi alipigana kiutofauti na yeye alishinda. Alisema sipigani na hivi vyote, lakini mimi napigana na Mungu wa mbinguni.
Amen.
Wewe ni tofauti na maisha yako yanapaswa kuwa tofauti. Na kila kitu unachokifanya ndani ya maisha yako, tuanze kuogopa kujicompare na mtu mwingine.
Sheria.
Vinakuwa vinashusha. Wakati unaona mwenzako anafanyikiwa, wakati unaona mwenzako anabarikiwa, unaanza kutamani baraka ya mwenzako. Ndiyo unaweza kuwa una baraka moja moja na ule mwenzako, lakini muda wako haujafikia, kwa sababu maisha yako yamepangwa na Mungu. Maisha yako yamepangwa na Mungu. Usijifananishe, usijikompare na mtu yeyote ule, lakini maisha yako uishi tofauti. Ujue kama wewe ni wa tofauti, na kile utaishi ni kile Bwana alisema, si kile wazazi walisema. Mzazi wa huyu Daudi alisema kama Daudi astahili abakie kule, akaleta wale ambao waliona wanastahili, lakini hawakustahili mbele ya Mungu. Ujue kuheshimu mzazi wako, ujue kumupa nafasi yake, lakini ujue Mungu ana msemo wa mwisho juu yako ni Mungu peke yake.
Amen.
Hata kama huyu Daudi balimpeleka kule kupori, lakini alikuwa anajua kama Yese ni baba yake.
Amen.
Ujue kuheshimu wazazi, lakini ujue ana sauti ya mwisho kwa maisha yako ni Mungu peke yako. Na maisha yako wewe ni mtu tofauti.
Amen.
Na zaidi kama wakati wa ujana ni wakati mgumu sana ambao unapenda uonekane kama vile mwenzako anaonekana. Unapenda ufanye kama vile mwenzako anafanya. Usifanye kile mwenzako anafanya kwa sababu umeona anafanyikiwa. Ujue mafanikio yako ni tofauti na yake. Asema kile Bwana alisema juu ya maisha yako ni kikubwa mno kushinda kile anapata leo. Lakini subiri na uchunge muda wako, uwe na uvumilivu.
Amen.
Wewe ni wa pekee. Maisha yako ni ya pekee, na kile uko naishi leo ndio kile Bwana alisema.
Amen.
Watatusomea kwa Mwanzo 37:7-9. Mwanzo 37:7-9.
Mwanzo 37, 7 à 9 inasema hivi:
7. Ndio.
Tazameni, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama, mganda wangu ukaondoka ukasimama vile vile, na tazameni, miganda yenu ilizunguka ilinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, wewe utatutawala sisi, au kweli utakuwa na amri juu yetu? Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na kwa masemo yake. Na akaota tena ndoto nyingine, akaipasha kwa ndugu zake, akasema, tazama, nimeota ndoto nyingine, na tazama, juu ya mwezi na nyota 11 zikainama mbele yangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unasikia hii story ni story ambayo tunaijua sana. Ni story ya Yusufu. Kama mnaangalia ndani ya Yakobo, ndani ya nyumba ya Yakobo, mlikuwa kila mtu alipewa fasi yake. Asema mlikuwa masimba, mlikuwa nyama, kila mtu alikuwa na position yake. Lakini kufuatana na yale majina yote ambayo yalikuwa na ndugu wa Yusufu, lakini Bwana alisema hata muwe masimba, hata muwe vitu gani, lakini mtainama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ingawa fasi ulipo, mazingira yenyewe inakuzunguka, isikutishe. Kama Bwana alisema watakuinamia, watakuinamia. Asema ndugu zake wakati huyu Yusufu alianza kuota ndoto, anaota ndoto anafasiria. Asema ile chuki ilizidi ndani ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakristo, kuna mhubiri mmoja alihubiri akasema Wakristo tunakuwa na uchawi wa rohoni. Uchawi wa rohoni ni nini? Wakati unaona Mwenzako anafanyikiwa, wakati mwenzako anabarikiwa, bali umsifu Mungu na useme vile anatenda kwake, na mie ipo siku Bwana atasimama atatenda. Unamchukia, hauwezi kusema tunakuja hapa kanisa, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, tunaonyeshana meno, lakini ndani yako una chuki. Asema ndugu yake walimchukia, ndugu zake waliumia kwa kuona jinsi yuko naonyesha ndoto ya kwamba atakuwa mtu mkubwa kesho. Utaishi ndoto yako kesho.
Amen.
Acha wengine wabarikiwe, acha wakufanizie kila kitu, lakini ujue kesho utaiishi ile ndoto yako. Asema huyu Yusufu alichukuliwa akaingizwa ndani ya shimo, lakini tena mawazo ikakuya, kwa nini tusimuuze? Acha wakuuzishe, kwa sababu wako naenda wanakupandisha viwango, wako naenda wanakuinua, wako naenda wanakupeleka mahali ambapo utainuliwa, na jicho la kila mtu litaona kama anainuliwa.
Amen.
Asema walimuuzisha wakampeleka kwa Potifa kumuuzisha kama vile kitu, lakini kwa sababu ndoto yake ilisema, aliona mizigo yote inainama inamwangukia, alienda kuwa mtawala kwa Potifa. Wakati aliishi kwa Potifa, Potifa akamwambia utatawala kila kitu, na alitawala pale Yusufu. Akatoka tena mahali pale, shetani ako naenda anamwingilia. Hata aingie kivipi shetani, hata akufuate namna gani, wewe ni wa tofauti na utaishi ndoto yako na utaishi kile Bwana alisema juu ya maisha yako. Asema Yusufu alitolewa pale akapelekwa mpaka ndani ya gereza, na mule mgereza Yusufu alikuwa mtawala. Yusufu alitawala ile gereza. Asema na kila mtu alimuinamia kwa sababu tu ya ndoto alikuwa anafunua ndani ya ile gereza. Na kufuatana na ile ndoto yake ilimuinua mpaka akatoka ndani ya kifungo akatawala paka na Misri yote.
Amen.
Akakuwa juu. Alikuwa mkimbizi, lakini viwango vyake vilikuwa juu. Sasa mniulize, ndugu yake waliinama? Je, hawakuinama? Asema ndugu yake mpaka walimfuata na kule Misri, wakaenda wakamuinamia mpaka vile aliona ndani ya ndoto, na njoo vile vilitimia, na mpaka kile Bwana alisema juu ya maisha yake, na njoo kile kitafanizika. Asema Bwana alisema ndugu wa Yusufu watamuinamia, na kweli walimuinamia, ingawa moto walimupitisha, ingawa vikwazo na vikingo walitumia, lakini walifika wanamuinamia. Walienda kumuinamia kwa ajili ya chakula. Walimuinamia Yusufu. Yusufu aliishi ndoto yake. Yusufu hakuishi kile ndugu zake walimfanyia, lakini aliishi kile Bwana alisema, kwa sababu Bwana alimtia kuwa wa tofauti ndani ya familia yake. Hata ujikute mahali penye kwa watu wenyewe washasoma, mahali penye kwa watumishi wa Mungu. Hapa sasa tuko naona kama kuina maisha ni kuonekana mzuri, kula mzuri, kuvala mzuri, kusoma. Ndio, hata Biblia inasema usiache elimu iende zake. Tunapaswa kusoma, lakini tujue niko na maisha ya tofauti. Kuna kile Bwana alisema, hata kama sikusoma, hata kama nisionekane mzuri, hata kama nisipate hiki, hata kama nikipate, lakini kuna kile Bwana alisema njoo kile nitaishi.
Amen.
Walimzuia, walifanya vizuizi, walifanya kila kitu kyote. Na wakati unajikuta nafasi yote yenyewe unajikuta ndio mwili utadhofika, lakini ujue ya kwamba Bwana yuko na kile alisema. Huyu Yusufu hata wakati alikuwa ndani ya gereza hakurudi nyuma, aliendelea na mpaka alifika kuishi ndoto yake. Wewe ni wa pekee, na kile Bwana alisema juu ya maisha yako ndio kenye utaishi.
Amen.
Kile Bwana alisema mpaka atakitimiza. Huwa aahidi uongo. Kenye anasema ashasema. Iwe madhaifu yetu, iwe kila kitu kyote, mali utapitia, vitu vyote vitakukujia mbele, kila kitu watu watakufanya, muonekano utaonekaniamo, kila namna yote watu watakuchukua. Ujue ya kwamba kuko Bwana ambaye ananiangalia kitofauti na wao. Bwana anakuangalia tofauti na jinsi watu wanakuangalia.
Amen.
Watatusomea Yohane 3:27. Yohane 3.
Yohane 3:27.
3:27.
Jean chapitre 3 verset 27 anasema hivi. Yohane akajibu akasema, mtu hawezi kupokea kitu isipokuwa amepewa toka mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko hii iko wazi. Asema hauwezi Kitu kama akikutoka mbinguni, kama Bwana yakupatia kile kitu hautakipata.
Amen.
Na vile vile inamaanisha kwamba kama Bwana yaitika kitu kibaya kifike kwako, hakitafika, lakini kile ambacho alitayarisha kwako ndiyo kitatimia. Kile Bwana alisema juu ya maisha yako ndiyo kitatimia. Wewe utaishi maisha ya tofauti, kwa sababu asema hatuwezi kupokea kitu ambacho hakikutoka kwa Bwana. Kila kitu utakipitia, maanake kinatoka kwa Bwana. Kila kitu utaishi hapa kinatoka kwa Bwana. Na wewe ujue ya kwamba mimi ni wa tofauti, mimi nisijifananishe na watu wengine, kwa sababu maisha yangu anayejua ni Mungu peke yake. Asema plan ya maisha yangu iko mu mikono ya Mungu. Kila kitu nitakipitia Bwana anakijua. Mimi ni wa pekee, nisijifananishe na watu wengine. Mimi ni wa pekee, nisijifananishe na familia ingine, wala rafiki yangu, wala nani mwingine. Na ukijua kile kitu, asema wewe ni wa pekee, na kila kitu kyote kenye unapaswa kupokea kinapaswa kutoka kwa Bwana, hautahangaika ndani ya maisha yako. Na roho yako haiwezi kuhangaika kamwe, kwa sababu utakuwa na utulivu wa moyo, utakuwa mwenye kutulia. Unajua ya kwamba mimi ni wa pekee. Leo yeye akifanyikiwa, na mimi kuna siku nitafanyikiwa. Yeye leo kama ni mkubwa, na mimi kuna mali niko mkubwa. Leo yeye kama anapatwa na hiki, na mimi siku moja nitapata hiki, kwa sababu mimi ni wa pekee.
Amen.
Inafikiaka wakati mtu alikuwa anaombea masomo, lakini kwa sababu anaona mwenzake anapewa gari, baba na mimi nibariki gari, najua gari yangu itakuwa kubwa kushinda yake. Nani anakuonyesha kama Bwana alisema na wewe utapewa gari? Omba na usimame kwa kile kitu Bwana alisema. Na kitu kikubwa cha kuzingatia ndani ya maisha yetu ni kujua Bwana ni nini Bwana alitia ndani yangu, kujua ile karama Bwana alitia ndani yako, na kile kitu kwa kukitambua hakikuwa kina shida, ni kitu ambacho kinakuja kiupekee, kinakuja tu kiuhalali, hautafosi, hautatumia nguvu, lakini kinakuja tu.
Mm.
Kama wewe ni mwimbaji, unasimama na watu wanasema I say amen, huyu dada ni mwimbaji. Ukisimama wewe kama ni mhubiri, watu wanasema hakika huyu ni mhubiri. Ukisimama kama wewe ni mwalimu, watu wanaitika kama wewe ni mwalimu. Kama wewe ni wa kushauria tu, ukipatanisha watu na mkono wa Mungu unaonekana. Kama wewe ni kiongozi, mahali pote utafika uongozi wako utaonekana. Si wewe kufosi wala kutumia nguvu, kwa sababu kila kitu kyote tunapata kinatoka kwa Bwana, na kitu Bwana alisema ndani ya maisha yako hautakikaza, hautatafuta nguvu, lakini kitaenda automatic.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tuanze kusoma Biblia na tuwe na hekima.
Amen.
Kuna watu wanasema ya kwamba mimi ni kichwa na sio mkia. Ndiyo, ninaitika wewe ni kichwa na sio mkia, lakini utambue ni nini Bwana alisema ndani ya maisha yako. Si kichwa kwa sababu ulete mvurugo, si kichwa kwa sababu uanze kuleta mafarakano. Asema kama wewe ni kichwa ndani ya kile kitu, hakuna mtu mwenyewe atapinga. Asema wana wa Israeli waliingia waliingia utumwa.
Amen.
Ni Bwana alisema, alimwambia huyu Abrahamu, asema utazeeka uzee mzuri, lakini taifa yako yote itaingia ndani ya utumwa. Waliishi ule utumwa kwa sababu ni Bwana alisema, na ilifikia wakati ambapo Bwana alisema tena watatoka, na walitoka ndani ya utumwa.
Amen.
Wewe ni kichwa, ujue kile Bwana alisema ndani ya maisha yako.
Mm.
Si wewe ni kichwa kwa sababu ulete mvurugo. Na tujue ya kwamba Bwana ni mwenye utaratibu.
Mm-hmm. Amen.
Bwana haleti fujo. Kile kitu kenye kwa ndani yako na Bwana alikisema na kukihakikisha, kama vile akisema kwa Yeremia, asema nilikufanya kuwa nabii wa mataifa na nilikujua kabla hujakuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Bwana atakitimiza.
Amen.
Usijali na usihofu. Uwe na furaha, wewe ni kichwa kwa kile Bwana alisema ndani ya maisha yako. Wewe ni wa pekee kwa sababu Bwana alitia kitu kenye kuwa na utofauti na kila mtu.
Amen.
Tunaweza tukapata baraka moja, tunaweza tukapata kitu kimoja, lakini kuna mahali kinatofautiana. Asema leo sote tunaweza tukaolewa, tukaingia siku moja kwenye ndoa, sote tukachukua mimba, lakini kila mtu ana baraka ndani ya tumbo lake. Kuna yule anabeba Yusufu, kuna yule anabeba Samsoni, kuna yule anabeba Mungu mzima, kuna yule anabeba Yohana. Kila mtu ana baraka yake ndani ya tumbo.
Amen. Amen.
Kila mtu ana kile Bwana alimsemea ndani ya maisha yake.
Mm.
Kuna wakati watumishi wa Mungu tunatumia maneno ya kusema Bwana, wale wote ambao nilisoma nao kwa sasa wameshabarikiwa, inabakia tumie.
Sahihi.
Wengine wanasema ndugu zangu wote wameshabarikiwa, ndugu zangu wote kwa sasa wako na maisha mazuri. Je, unataka wawe na maisha mabaya? Sasa kama wewe ungali ndani ya Misri, wao washatoka, unapenda warudishe Misri? Ni wakati wako, ishi katika Misri, na wakati wa kutolewa utafika. Hata Farao asimame, hata nini isimame, bahari isimame, nini isimame, utapita na utaenda. Furahia baraka ya mwenzako na siku yako itafika, kwa sababu wewe ni wa tofauti.
Amen. Amen.
Usitafute Bwana atende kwa sababu anatenda kwa mwingine. Usitafute Bwana afanye kila alifanya kwa mwingine na kwako, kwa sababu kila alisema juu yako ni tofauti na kila anafanya kwake.
Amen.
Unaweza kutamania baraka ambayo ni ndogo zaidi kwa baraka yako ile Bwana alisema, lakini uzingatie na kujua kama nilikuja huku chini ya jua, sikukuja bure. Bwana na kitu alisema, na kama hujafikia kukitambua, omba Mungu umuoneshe, Baba, kile ulikitia ndani yangu kichemshe nikione, ukitumikie na utaona baraka. Tujue kama sisi ni wapekee na tunapaswa kuishi kiupekee. Si kwa sababu mwenzangu anabarikiwa leo na mimi nataka nibarikiwe kama baraka yake. Hapana, wewe ni wa pekee na Bwana anajua kwa nini alikutuma mahali hapa, na Bwana anajua kwa nini unaishi. Usijidharau na usidharau mtu, kwa sababu Bwana anajua kwa nini anaishi na ni kwa nini ako huku dunia. Asema huyu Daudi alikuwa mtu mwenye kutupiliwa, lakini yeye ndio alikuwa mfalme. Alisema mimi nitapigana vita tofauti, sitapigana na hivi vyote, lakini mimi nitapigana na Mungu wa mbinguni. Baraka yako ni kubwa kuliko hii baraka unayoiona. Asema kilicho nyuma ya macho yetu ni kikubwa zaidi. Bwana anachotutayarishia ni kikubwa. Asema hatufanani, mwimbaji anasema hatufanani na hatutafanana. Kila mtu ana neema yake, kila mtu ana baraka yake, kila mtu ana siku yake, kila mtu ana kile Bwana alimtayarishia. Sitafanana na mtu. Ninaishi maisha yangu. Leo nikilia, leo nikiomboleza, najua kama niko katika Misri. Asema ipo siku Bwana atapasua njia katikati ya bahari ya Shamu, nitapita, na wakati nitafika ng'ambo nitaimba wimbo wa Miriamu. Asema asifiwe Mungu, ametutambusha bahari ya Shamu mahali pakavu. Ipo siku, kwa sababu nina maisha yangu ya tofauti, sifanani na mtu. Jinsi sura yako haifanani na mtu, matendo yako haifanani na mtu, hata jina yako haifanani na mtu, na maumbile yako haifanani na mtu, vile vile kipaji chako hakifanani na mtu, na maisha yako yote hayafanani na mtu. Unaweza kuwa kaka yangu, unaweza kuwa dada yangu, lakini haimaanishi kama tutafanana. Asema kuna baraka ya familia na baraka na laana ya familia. Huyu Abrahamu hawakumwonyesha kama na wewe utaangamia na watoto wako, lakini walimuonesha, asema utazeeka uzee uzuri, watoto wako wataenda wapi? Wataenda kuutumwa, na walienda. Asema huyu Yusufu naye alikuwa mmoja wa Israeli, alienda utumwani, lakini mwangalia utumwa wake na utumwa wa ndugu zake. Aliishi kile Bwana alisema. Chochote kile kinafika ndani ya maisha yako, vizuri na vibaya, jua ya kwamba wewe ni tofauti. Ujue kwamba kile Bwana alisema ndani ya maisha yangu ni tofauti. Acha leo wafanyikiwe, acha leo waimbe shangwe, ujiunge pamoja nao, umshukuru Mungu kwa sababu unajua na mimi siku yangu itafika. Ipo siku yako itafika. Anaandika katika Mhubiri, asema kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Na ukijua kama mimi ni wa pekee na mimi nitaishi kile Bwana alisema, na kila jambo lina wakati wake, hakika vile vitu vinasaidia sana ndani ya maisha ya Mkristo. Leo nilipenda nitambue, utambue ya kwamba wewe ni wa pekee. Kila jambo unayofanya usijilinganishe na mtu mwingine, kwa sababu wewe ni wa pekee. Huduma yako yote unayoitenda usijilinganishe. Ikiwa wakati wa kwenda kuomba msaada, omba msaada, lakini usipende kujilinganisha, kwa sababu wewe ni wa pekee. Wenda ule unayemuomba msaada, kesho utakuwa mtu mkubwa zaidi yake.
Amen.
Tusipende kujilinganisha, lakini tujue kama sisi ni wa pekee na tutaishi kile Bwana alisema. Ndiyo madogo nilikuwa nayo mchana wa leo, na Mungu abariki.